Sasa leo wanangu, mimi nimekaa nimewaza, nimeona tumwagikane leo mtaani.
Mkombozi.
Shida nini? Kama pesa nakupa.
Pesa sio shida.
Shida nini?
Hiyo tabia yako uliokuwa nayo hata sijaipenda.
Tabia gani mama mtu? Niambie tabia gani?
Kukaba watu.
Sikia, hiyo kazi ambayo unaniambia mimi niache, ambayo inakufanya wewe ule, uvae, upendeze.
Hapana, kazi ziko nyingi mtaani.
Sema sawa kwa ajili yako. Taacha. Sawa, unasemaje?
Tumsake Mr. Snake popote alipo. Sawa. Yeah. Shuga utapita mtaa wako,
Bila kujali.
Baba utapita mtaa wako. Yoyote utakayemkuta, oya, sema naye.
Wana vipi hapo?
Yo, fresh.
Unaona kama kaa.
Kama kawaida.
Maana ile bila kujali.
Wewe ulikuwa wapi mshikaji wangu? Mbona unafeli wewe sasa?
Changamoto nyingi sana.
Unajua mtaa wetu una vibaka wengi.
Ana makusudi, anachelewa kuja ile inaniliwa kutoka.
Ndio amesha. Haya kaka, karibu kwetu.
Mama, ngoja nimtoe mara moja. Mpaka hapo tu. Sawa.
Mwanangu. Wewe. Wewe. Vipi, mbona umedoa hivi?
Hamna mama, kuchoka tu.
Kuchoka kwa aina gani huko?
Unajua leo nilienda shamba.
Mimi mamako naongea unashinda hata kunielewa. Kweli?
Samehe mama.
Unajua wanangu, kama unyama tumefanya sana.
Sana.
Tumekaba sana. Tumepola sana. Afu chamana hamna. Sawa. Kwa hiyo wanangu, mimi ninachowashauri nyinyi, tuache haya mambo.
Oh, unamwelewa huyu?
Msikilize mwenyewe mdogo wako.
Wewe umeingia kwenye mahusiano nini wewe?
Najua itakuwa ngumu sana kunielewa wanangu. Ila mimi nimekaa nimewaza, hii issue bora niachane naye. Maana sioni faida yoyote ninayopata.
Shikamoo.
Nakuninyima nini?
Kukuamkia mpaka kukunyima kitu wewe babu vipi?
Sikia. Kuna jambo nataka nikupangilia.
Ongea chap chap.
Sio mara kwanza kukuona. Kitu tunacheki. Usizunguke sana. Mimi nimetoka kukuzimikia.
Kivipi? Unanizimikia kivipi?
Yaani nimetokea kukupenda yani.
Mgonjwa?
Nini usichokielewa yani?
Eti nimetokea Afu wewe tena sikiliza. Hunijui sikujui. Babu, ulikuwa unapita na mishe zako na mimi naenda kwenye mishe zangu.
Sikia.
Sikupendi.
Sikia. Mtaa wote unanifahamu mimi nani. Sijawahi kukataliwa hata siku moja. Sio umeelewa?
Eti sijawahi kukatalia hata siku moja. Wewe kama nani wewe kama yani wewe kama mfalme au rais usikataliwe.
Yaani sikia. Siku nikupangilie wewe demo. Unasikia? Chunga kauli yako. Umeelewa? Chunga kauli yako.
Nimeshakwambiaje siogopi dudu wala mende.
Sisi tuondoke, muda unazidi kwenda bwana.
Na wewe tulia wewe.
Wewe kaka vipi? Wangu mimi tena?
Huo mshono sio wako wewe. Subiria mshono wako, si umeelewa?
Makubwa bwana, tuondoke, muda unazidi kwenda.
Hivi we mzima utaila?
Sikia wewe, nisikilizie wewe. Unajua katika maisha usipende kupelekeshwa na mtu yeyote. Si unaelewa? Na mpaka hapa nakuja kukuelekeza wewe. Nimeanza kufanya tathmini nyingi sana kupitia wewe. Si umeelewa? Na mpaka nakuja kukuelekeza kitu kama hicho. Ombi langu mimi kuu uko ndani ya moyo kwa muuni hapo.
Nakwambia sikupendi.
Mimi naondoka na kuacha, endelea kubishana na mwenzio.
Wewe sikia wewe, tulia wewe.
Mimi naondoka.
Hivi babu chizi nini? Na kukataa kwa herufi kubwa, sikutaki. Mshenzi mkubwa wewe.
Sibishana tu.
Muone kwanza.
Bwana tuondoke. Watu wengine hawajui kukataliwa.
Mpuzi mkubwa wewe.
Wadija,
Abe kaka.
njoo kwanza. Ulikuwa unalala ni saizi?
Sasa kumbe kushakucha.
Acha masiara.
Samahani sana kuamka. Nimechoka sana.
Maji hakuna hapa. Mara ndio maji hakuna, kwa hiyo twende kwa mara moja mtoni.
Hamna maji. Kaka asubuhi yote.
Ndio twende tu mara moja. Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Sasa twende nje nikakwambie, maana hapa mama sijakasikia.
Oh, mama tena. Mbona mama ishaenda shamba asubuhi sana?
Mama naye kujihimu.
Yaani amesahau kabisa hichi kijiji sio kabisa.
Basi sawa, chukua tu ndoo twende basi.
Unaona baba hiyo?
Ndio. Ah, wewe beba wewe hivi.
Kaka.
Beba hivi twende.
Bwana wewe, ushaanza tena.
Kwa ndani nimekumbuka.
Nini tena kaka?
Ah, unakumbuka ndani pale nilikwambia kwamba kuna kitu nataka nikwambie.
Ushaanza, unataka kunisema kaka?
Hapana.
Nini tena?
Ah, yule rafiki yako si unamkumbuka?
Rafiki tena kaka? Okay, sawa kakangu, usinune. Sawa, nakusikiliza.
Unaweza kwenda kunitia?
Kwa sababu ya kaka, lakini sikutaka niende pale nikamwite yule. Lakini sio mbali, nitaenda kuitia, afu sio mbali. Ni hapo tu kwa hiyo. Twende.
Sawa, twende.
Sawa.
Samahani. Uliniambia unaitwa nani vile?
Nilikwambia naitwa Cecilia.
Oh, Cecilia. Una jina nzuri kiasi kwamba mtu akiliita anavutia katika matamshi.
Asante.
Samahani Cecilia, kuna jambo natamani nizungumze na wewe. Kama utojali nipatie ruksa basi.
Sawa, nakusikiliza. Ngoja nikae kwanza.
Basi sawa. Ah, unajua tokea ile siku ambayo tumeonana pale nyumbani, moyo wangu umetokea kuvutiwa sana na wewe. Yaani kwa kifupi, nimetokea kukupenda.
Hivyo chizi, mimi nikajua unaongea kitu cha maana. Yaani kumbe yaani we mkaka taila nini? Hivi hujui kwamba mimi dada yako ni rafiki yangu, afu mama yako namheshimu?
Hilo swali ambalo unaniuliza mwenyewe nishajiuliza sana, lakini nimekosa majibu yake. Please nakuomba nipatie nafasi katika moyo wako.
Tena nakuomba achana na mimi. Ukiniona mimi nione kama kituo cha polisi. Umesikia mpuzi?
Hapana Cecilia.
Hebu niache.
Kibonge hivi.
Nampata.
Unampata eh? Siku hizo kafika kake. Anajishaua ana malingo eh?
mwenzangu,
Anajikuta keki. Kumbe wabi.
Hey! Kajiona kafika eh?
Kusoma kasoma kakake, ila yeye anajifanyaje?
Anatamba mtaani. Eh, kusoma kasoma kakake, ila yeye ndio hivyo. Na hisi angesoma angetusumbua sana hapa mtaani.
Ila habari.
Oya, ni aje? Mbona kama sura ya mama hivi inakuwaje? Nipande hivi. Hebu walibegi
Umefika?
Eh.
Sasa hapa ni kupigia simu, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe kuhusu rafiki yako. Rafiki yako siku hizi mimi simuelewi hata mimi.
Muelewe? Kivipi?
Yaani rafiki yako anashindwa kurudi nyumbani nikimwelekeza, yaani kila ninavyomwelekeza. Yaani jambo fulani, mdogo wangu fanya jambo fulani, yeye hataki kunielewa. Yaani nashindwa kumuelewa. Sasa nimkuita yeye rafiki yake ili kidogo naweza kumshauri mawili matatu.
Ukweli sawa, mimi nitakaa naye na hicho anachokifanya sio kizuri. Mimi nitajitahidi ili nikae naye niongee naye. Kwa hiyo usiwaze, kwa sababu umenifikishia ujumbe, mimi nitamfikishia naye, nitakaa naye na nimuelekeze.
Na kingine anasema anachelewa kwako.
Kwangu?
Eh.
Lakini huwa anakuja
kwako. Anatoka majira kama saa ngapi?
Saa 12, saa 1:01.
Sasa kama saa 12 nyumbani anafika saa 6 usiku.
Saa 6?
Ndio, anafika saa 6 usiku nyumbani. Sasa sielewe uwaga na kuwepo wapi?
Hiyo saa 6 hapana. Kwa nyumbani uwaga anatoka saa 1, saa 12. Lakini kaka sio mbaya. Ngoja nitajitahidi ili nimuelekeze. Nitakaa naye chini na nimuelekeze kwa sababu hiyo tabia anza naye sio nzuri. Anajua kabisa kijiji chetu kipo vipi. Alafu tena bado anatoka anatembea saa 6 usiku.
Ndio mimi nashangaa. Yaani mdogo wangu siku hizi mimi simuelewi kabisa. Yaani kabadilika sana.
Lakini usijali kaka, mimi nitaongea naye. Nitaongea naye kila kitu.
Nitakushukuru mdogo wangu.
Sawa, na asante kwa kunifikishia ujumbe. Sawa, mimi naomba niwahi nyumbani mara moja. Si unajua time is over. Sawa.
Sawa.